Natoka ila sitochelewa sana. Sawa.
Basi sawa sawa. Lakini brother, kuna kitu kimoja bana nilikuwa nataka nikushirikishe unisaidie.
Okay, ushaanza.
Mnasoma mambo ya kubeti. Bana, kuna binti moja mimi nimetokea kumpenda. Sasa nilikuwa nahitaji unisaidie zile technique zile niweze kumpa. Sio unajua mdogo wako na mimi nahitaji hata kidogo tu.
Mimi naona sio jambo la msingi sana kwa sababu kama muda wako umefika, umri wako umefika kufanya hivyo, ungesubiri mila na desturi za Kitanzania zifuatwe ili uweze kufanya jambo unalotaka kulifanya.
Hamna bana brother, mimi ninampenda bana. Wewe nisaidie technique tu.
Umeshamwambia?
Hapo ndo napofeli yani. Sijamwambia.
Okay, mimi naamini kama utaenda utamwambia ukweli, utamuelezea hisia zako, kitu gani unachofeel kwenye moyo wako, ni kitu ambacho anaweza akakuelewa, mkayajenga mambo yakakaa sawa. Mwambie ukweli.
Kweli?
Yes.
Basi hamna mkate mgumu mbele ya chai bana brother.
Hakuna kabisa. Maliza zoezi.
Basi usijali brother.
Haya.
Hichi kiatu hichi sijui kama leo nitalala vizuri.
Oh, Kilamba.
Ah, niambie swe baba.
Ah, safi tu niambie.
Tika tika.
Sema nini? Nikaona nisiwe mchoyo. Nimetokea zangu huku mtaani lapa limenikatikia kweli.
Ndio.
Sema nikasemaje? Ngoja niende kwa mwanangu akanisaidia kushona, maana nikipita watoto wanaita mpoto mpoto. Sasa nikaa najiuliza mpoto ni nani?
Ndio.
Nikaja kugundua mpoto ni mtu ambaye anavaa ndala mguu mmoja. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi ni mwanangu fanye nikuletee unifanyie mambo.
Sasa baba na hebu punguza ubaili kidogo. Sababu ili si ununue mpya tu.
Baba hali ni ngumu mpaka jua laka mpaka kwenye mifuko ndugu yangu.
Sababu hichi unajua wenye kiwanda wakikuona watakukamata ujue. Watakutia ndani.
Mnawe acha we.
Dada karibu.
Asante, mambo.
Poa, niambie.
Poa mzima. Matunda unauzaje?
Hapa 1000, 1500, 2000.
Ah, na haya huko juu shinga?
Haya na yenyewe 2000.
Kwanza usinipe shughuli hapa. Hela unayo kwanza?
Hela nayo baba.
Eh? Maana nguo yenyewe inanitisha hii.
Mbona unanifinya?
Ah.
Haikutishi.
Yaani leo asa unaenda wapi sasa?
Nakuja.
Eh?
Nakuja.
Sasa anaenda wapi? Jamani. Ha? Sasa we jamani. We mwenyewe hela una hapo ulipo shida tu. Lakini ukiona watoto wazuri unajipendekeza. We nenda ukale neno. Neno la Bwana.
Poa, vipi mbona tunafukuziana wateja mshikaji wangu?
Asemi ni mtu mbaya sana, nitakuja kufanya kitu kibao toka kusoka katika maisha yako.
Mtu kivipi kwenye biashara? Kata kona huko.
Bwana, wewe bwana hela. Muone bwana? Na vitu kama vile, vitu kama vile. Wewe. Subiri. Leta basi hela.
Nakuja. Sasa brother, ile swala limekuwa gumu eti unajua.
Swala lipi?
Sile nilokuambia yule binti ambaye nampenda.
Umeshamwambia?
Hapo sasa ndo ugumu ulipoanzia.
Umeshindwaje sasa?
Leo bana kama asali niko kwa yule fundi mshona viatu pale rodi. Sasa nimekaa nampa fundi maelekezo. Sikasikia sauti nzuri na mimi nikafanya nikageuka. Kugeuka hivi ni yule mtoto mashallah alivyoumbika. Sasa nikasema kama ulivyoniambia jitutumue, jitumue kama jenero. Nikajitumua kufika pale da. Si ndo kauli ikakata. Usinicheke bana.
Kwa hiyo umeshindwa kuongea.
Da, niligeuka bubu.
Sasa wewe inabidi nikubadilishie style. Inabidi tutumie ile style tulikuwa tunaitumia sisi enzi zetu. Hii style yetu unajua inaitwaje? Hii inaitwa analog.
Ana walongido kule.
Unaharibu. Nimekwambia analog kwa sababu digitali hiyo imekushinda. Sasa inabidi nikulete huko kwenye analog ili upite kwenye style hii ya analog, sawa?
Sawa, analogi.
Kachukue peni na karatasi, muandikie barua.
Kobra zote zisaidia kuandika barua eh?
Yaani mimi nikusaidie kuandika.
Ah, si unaandikia tu nakupenda.
Wewe unampenda nani?
Ah, amna unaanza mimi Mia nakupenda, niko tayari tukafanye na nino.
Na ikiwa unaweza kusema hivyo, kwa nini usimfuate ukamwambia moja kwa moja yeye mwenyewe? Wenyewe wasome sema face to face, jicho kwa jicho. Kwa nini?
Ah, ndo ananiloga tu bubu unaingia. Si unajua washirikina wengi mtaani.
Basi sawa, kaleta hiyo peni na karatasi, nitakuandikia.
Mambo?
Shikamoo.
Marahaba. Unaitwa nani?
Miriam.
Jina lenyewe halina faida kwako. Sasa nataka nikuagize, sawa? Unaona ukipita hapa hivi kuna mdada mmoja ana wivi na nywele yake sio ni rasta ile. Afu ni mweupe. Umeona? Sampe barua. Sawa. Alafu sikia, umeona hii nilokupa hii? Ununue penseli. Hakikisha ukienda shule wenzako wasije wakakuibia afu wakakusaidia kutafuta, sawa eh? Haya. Sawa.
Shoga yangu, nini tena? Yalionikuta jana si makubwa. Makubwa yapi tena na umeshaanza? Shoga, jana nilipokuwa natoka kwenye kazi zetu, si nikapita barabara hii ya mtaa wa pili, si unaijua barabara ya mtaa wa pili huku nyuma nyuma huku. Shoga, nikapitia kule nikaona kibanda cha matunda. Matunda yako wiu wiu ni mazuri, yanaita. Shoga, nikapita pale nikasema ngoja niende nikanunue yale matunda niwapeleke mashoga zangu. Shoga, nikafika kwenye kibanda cha matunda nikamsalimia muuza matunda, mambo vipi, poa, fresh fresh. Ah, matunda shilingi ngapi? Akaniambia. Basi nimechagua matunda pale kabla hajaniwekea kwenye mfuko. Shoga yangu, mimi nageuka nyuma tu kidogo, naona limtu lile nimesimama. Maana yake nikisema limtu kwanza nitakuwa nalipendelea kimtu kile, yaani kijitu fulani hivi kimesimama kile, yaani hakiongei hakifanyi chochote, yani kimebaki tu. Yaani mimi si nikasema kwani mchizi au? Ile kumwangalia nikampandisha ile namshusha chini tu kavanda la moja. Moja.
Shikamoo dada.
Marahaba, mambo?
Poa.
Haya, karibu.
Asante. Shika hii
Ah, nini tena hii?
barua.
Barua?
Eh.
Imetoka wapi?
Kalipa mkaka yule pale.
Mkaka?
Eh, kasema nikuletee wewe.
Haya, sasa hivi yuko wapi?
Kalibanza pale.
Haya basi mdogo wangu, basi wewe nenda, asante.
Haya.
Haya. Shoga yangu.
Haya, shoga yangu, barua ndio hiyo. Leo umetoa barua, kesho utaletewa kingine.
Wewe achana nayo shoga yangu. Wewe shoga yangu bana, mimi kumuona yule jamaa na ndala yake moja. Mie nikajua chizi sino, nikaanza kukimbia na matunda yenyewe nikaacha sikuchukua tena. Samahani kaka wangu, samahani, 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 naomba unisaidie.
Salome.
Yaani huyu kaka ananifuatilia toka huko mbali hata simjui kakaangu. Nisamee bure, naomba unisaidie kakaangu.
Wewe ni nani?
Salome, usinifanyie hivyo.
Uchizi sijui.
Nakupenda Salome jamani.
I say, wewe unamfahamu huyu kijana?
Simfahamu kabisa, nimemwona tu ananifuatilia kuanzia mbali kule, mimi sina amani. Sijui anataka kuniibia.
Kwa nini unataka kumuibia dada wa watu? Kwa nini wewe unataka kumuibia dada wa watu?
Nakupenda lakini
Unampenda hiyo pipi ni nini?
ya Salome hii.
Hebu lete pipi hiyo. Hebu lete pipi hiyo. Unakaa unasema unampenda dada wa watu, unamhangaika na vijipipi. Maana yake ni nini? Hebu toka bwana.
Hapo akili zake haziko sawa.
We crazy? Are you crazy? Hebu ondoka bwana, ondoka bwana. Ukaambia ondoka, ondoka bwana. Wewe vipi bwana? Wewe mwanamke unamfuata nyuma nyuma. Wewe nimekumaki sura wewe. Aise, pole sana dadangu.
Asante kakaangu.
Kimetokea nini leo?
Yaani huyu kijana mimi hata sijui kwa nini ananifuatilia. Kaanza kunifuatilia kuanzia huko mbali hata simjui. Asante kakaangu, umenisaidia nashukuru.
Ah, pia ni kuombe radhi aise kwa kugongana hapa. Yaani umenigonga kwenye bege.
Nisamee mimi kakaangu, nimekuparamia kakaangu, nisamee.
Yaani mimi mwenyewe sikutegemea kama naweza kugongwa barabarani namna hii tena na mwanamke mzuri kama wewe. Aise, mimi nikushukuru. Na pia mimi naitwa Bacha. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Salome. Samahani kwanza nimekuparamia kakaangu.
Ah, basi relax. Hapo umekutana na kijana ambaye ana mafanikio. Katika vijana ambao wanamiliki pikipiki zaidi ya 5, mimi ni mmoja wapo. Kama unavyoweza kuona kitambi changu tu kinaonyesha ni mtu mwenye mafanikio. So tunaweza kubadilishana namba za simu?
Hamna shida kakaangu, namba ya simu niandikie tu hapa namba yako.
Haya, ni jambo tu ambalo tunatakiwa baadaye tunafanya crossment za kuweza kukutana saa ngapi na mazingira gani ili kwa ajili ya mambo ya photoshooting.
Basi asante kakaangu.
Unajua bwana, vijana bwana, kama unavyojua vijana wauni hao wanatongoza wanawake huku wakiwa na simu zao hizi za smartphone. Anataka akushuti huyu video za ajabu zisizotizamika kwa wazazi. Tutawasiliana, mimi nitakutafuta.
Aya kakaangu, nashukuru.
Niseme tu nimefurahi kwa sababu ni muda mrefu waga tunazungumza tu kwenye simu, na leo nimeamini ile kauli ambayo watu wanasema kwamba binadamu wanakutana, milima haikutani. Nijisikie furaha na kukukaribisha katika hafla hii ambayo tuko wote tu hapa.
Asante, mimi mwenyewe nimefurahi. Alafu unaonekana umesoma sana bibi.
Of course, education for me you are right now.
Mimi sijasoma lakini naamini huwa nitakuja kupata mwanaume ambaye atanifanya hata mtoto wangu naye aende shule, atakuja kunisaidia baadaye na kuna ujuzi. Sasa hivi mimi kusoma ndio basi tena.
Yaani kwanza kama mumeo amesoma, kisomo ni nani cha kulisi. Mimi mwanangu akizaliwa lazima atalisi tabia za baba yake. Kwa hiyo kama nitakuwa najua kuongea Kiingereza na mwanangu naye anaongea Kiingereza, kama nitakuwa nina elimu fulani, mwanangu naye huone mtoto.
Bwana Bacha.
Habari vipi ndugu yangu?
Kwanza samahani sana, maana nilikuwa nahisi nitakuweka sana. Nimechelewa na nikawa nahisi utalaumu kwa sababu nimekuweka sana. Vipi, nimekuweka sana?
Katika kuniweka hapana, isipokuwa umenisubirisha.
Basi nikajua utamaindi kwa sababu kukuweka. Ila sasa shemeji kwanza.
Alama habari.
Ah, safi safi tu. Ndio. Sasa
Kabla hatujaenda, nadhani ningefanya introduction ili tuweze kufahamiana kabla hatujafika mbali zaidi.
utambulisho ni vizuri.
Utambulisho kwa Kiswahili fasihi ni vizuri. Huyu ni my wife to be, baby, honey, big mama, I love you so much, darling wangu, Laziz. Labda tu nilisummarize kwa Kiswahili niseme ni mke wangu.
Ushamuoa tayari.
Baby, huyu ni rafiki yangu anaitwa Lusinga.
Ah, mimi hapa naitwa Lusinga, unaweza kuniita Blantyre, vile vile ni engineer. Pia ni mfanyabiashara, mjasiriamali. Ukiona hii minazi inapokuwa, ukichukua nazi yenyewe ukiivunja ndani unakuta kuna maji. Mimi ndo shughuli zangu za kuweka maji ndani ya nazi. Kwa hiyo karibu sana 24 kama zahanati. Okay.
Yes.
Sasa bwana mkubwa, kuhusiana na lile jambo tulilozungumza nimelifuatilia kiundani sana in deep, nikagundua kwamba naweza nikafanikiwa katika hili. Kwa hiyo nimekusanya kiasi, kwa hiyo nakusikiliza wewe tu ni jinsi gani ambapo unaweza ukanisaidia kwa ajili ya kuniunganisha katika ile connecting business.
Done. Usitaki kuniambia umeikamilisha ile pesa?
Ndio?
Basi ni kitu kizuri kwa sababu mimi naona hapo cha kukifanya to sleep today. After tomorrow morning we go kwa yule boss.
Mimi bwana wewe nakuamini sana.
Na labda nikuweke wazi kiukweli. Nikuweke wazi. Tayari nimekusanya kiasi cha pesa shilingi milioni 15.
Cute.
Na bwana Bacha, kama utanifanikisha kweli, nimepata hilo dili. Kuna milioni hizi 2 kama bonus nakupatia.
Yes, hiyo ni nzuri.
Ni
Ah, cheers.
Wewe sina sawa sawa.
Limekwisha bwana. Sawa sawa.
Ni watu wachache sana wenye moyo kama wa kwako.
Simu yako hiyo?
Sijui ni ngapi. Sikuwa nimeshikilia hapa.
Na mimi unajua simu yangu haina chaji tu.
Hem, ni bipu kwanza.
Bwana, simu yangu mimi haina chaji.
Ni bipu kwanza.
Sasa si nipotea wala haipatikani tena. Sitaki mimi ndo nimeiba. Mkosi gani?
Sasa unajua simu yangu mimi haina chaji.
Ni mbipu mimi.
Sawa, sawa.
Nimejiwahi. Andika namba yako.
Kwa hiyo mimi niseme hilo jambo limekwisha.
Sawa sawa.
Limekwisha, ni muda tu wa kufanya project sasa. Sio muda wa maneno maneno sasa.
Kweli kabisa. Sawa sawa. Na mimi tilipu yangu ya kwanza tu ya biashara, kama nitafanikiwa, basi sitoiacha tena hiyo biashara.
Mimi nasema tunakupeleka China. Inaita.
Hata sioni.
Hii inaita.
Na simu iko vibration.
Inaita.
Simu umo hamna. Si umo ina vibrate.
Inaita.
Jamani, na mna makabrasha mengi.
Si ina vibrate hiyo.
Wanawake tatizo, mna mambo mengi sana.
Kuna mambo mengi kweli.
Kwenye mikoba kuna lipostiki, kuna
Kweli.
Kuna
vijiti, sijui kuna
Make nilivyoshtuka.
mikate. Sawa sawa.
Asante shemeji.
Haina shida, haina shida. Mimi kwa upande wangu nikushukuru sana, labda nikutafute tena hiyo kesho kwa ajili ya kunikabidhisha pale.
Tugonge cheers kidogo.
Na bomali hapa.
Alright.
Yeah. Niwache tu sasa mpumzike kama na maongezi yenu, na uzuri mmechagua sehemu sahihi kabisa.
Sawa sawa.
Hapa ndo kwa Tozo kuna kaloji hapo.
Ndio kiwango yetu hii. Kuna nani mwingine?
Baby.
Awe.
Ah, we.
Bwana, shukrani sana.
Shemeji, kwa heri.
Sawa shemeji.
Wewe ni mwaminifu na nimependa jinsi ulivyokuwa unaniambia, nikafikiria hiyo pesa itakuwa ni have lot of money, lakini ndani ya muda mfupi kuna shida ndugu yangu.
Ndio, ndio, ndio. Maliza na ganisha.
You are my friend, ni rafiki yangu na tupo katika biashara. Sijui unanielewa.
Inaonekana kuwa ni matajiri.
Of course, yani issue za yeye milioni 10, 15.
Salome, Salome.
Shoga yangu. Tangulia, tutaongea baadaye basi shoga yangu. Nitafute shoga yangu ila sasa sana. Nakuja sasa hivi.
Okay, mimi ngoja nitangulie.
Aya, poa shoga yangu. Vipi?
Poa, mambo?
Poa mzima.
Mimi mzima Salome, ila mbona kimya sana, hata barua yangu hujaijibu?
Ah. Hivi unafikiri kuna jipya? Mambo tu yanaingiliana ingiliana hapa hivi, ubize nini hivyo. Hivi ulisema unaitwa nani vile?
Nafikiri hata jina langu ni kubwa sasa. Mia surprise tu hivyo.
Ah, Mia surprise.
Yeah.
Basi sawa, hivi ulisoma mpaka wapi?
Nisikudanganya kuzungumzia swala la elimu. Mimi kweli sijafanikiwa kusoma. Na pia kama ulifuatilia story ile ya Titanic, yule demu na yule brother ndo babangu na mama yangu. Pia bado mimi nikula kwa kaka.
Wewe unajishughulisha na nini sasa hivi?
Sasa sina kazi, ni ujanja ujanja tu na ubabaifu mjini hapa. Ila na rafiki yangu anakaa kule juu anaitwa Alfani, mtu wa watu, atanipa hata kazi ya kugonga gonga machupa, atanipa hela, nitakupa.
Hivi wewe umo kichwani kwako kweli wewe uko sawa wewe? Uko sawa kwenye kichwa chako, akili zako ziko sawa ama kuna wakati huwa zinaruka kidogo?
Amna, haziruki wala hazijamu.
Hivi wewe umenionaje kwanza? Yaani wewe kazi huna.
Ndio.
Hujishughulishi na lolote, umekaa tu, umekaa. Haujasoma. Ili hata angalau niseme basi atakuja atapata kazi siku tu, atapata hela ya kunihudumia. Wewe pesa ya kunihudumia utatoa wapi?
Salome, mapenzi hayaangalii pesa. Mapenzi ni upendo wa kweli tu. Kwa nikipata pesa nitakupa.
Tena ukome na ukomae uishie hapo hapo. Usizubutu hata siku moja kunisimamisha na hilo shati lako, sijui ni shati, sijui gauni la shangazi yako, sijui la nani, huyo huyo kaka yako.
Hii shati la kaka.
Sawa, limekuvaa maana hilo hujavaa. Sawa. Naomba usirudie hata siku moja kunisimamisha hata siku. Maana unavyonisimamisha unanitia mikosi wewe. Umenielewa wewe?
Usifanye hivyo bana sana.
Wewe vipi?
Salome.
Sasa mbali si pale. Alo wewe Mia. Sijui 50 ipo wapi? Wewe kilichokufanya utoke ndani uje ukae hapa ndani kuna joto, umeme umekatika ama vipi?
Amna, nimeamua tu nije nipunge punge upepo na maua Christmas haya.
Unapunga upepo na inakupungia pia. We. Sasa kama leo umeweza kutoa kiti ukaweka hapa nje, unasema unapunga upepo ikiwa ndani papo sehemu nzuri ya kupumzika. Kesho ndio kutomeka TV hapa, umeweka na friji, unakunywa maji baridi, si ndio?
Amna yatatokea.
Mbona una scratch scratch vipi?
Lakini brother, kuna kitu nilikuwa nahitaji unisaidie.
Unalia nini wewe? Afu unalia kinafiki. Yaani unalia alafu machozi hayatoki.
Mimi nahitaji unisaidie tu kunifundisha kusoma, japo nijue kusoma na kuandika, kwa maana hii yote ndo inachangia mimi natokwa na machozi na kuwa na huzuni, sipati furaha. Yote kwa sababu sijui kusoma brother, naomba nisaidie.
Kwa hiyo kusoma na kuandika kuna kufanya wewe ulie na ugoko huo uliokuwa nao wewe, umri wako huo wewe hapo ulipo, ukaanze kujifanya leo nataka kujifunza kusoma na kuandika. Kipi hasa kilichokusibu?
Kusema ukweli, leo nimekutana na yule binti Salome, nampenda, akanichana kwa sababu nilimwambia mimi sijui kusoma na kuandika. Akaanza kunyambua, akasema mtu mwenyewe hujui kusoma, hujui kuandika, una kazi utanipa nini wewe? Maana utakuwa na hela hata kunipa kununua kijora. Maana nikaamua kuja huku nikupate kakangu nifundishe tu kusoma.
Sasa wewe haya jamani, kusoma kuandika ni siri ya mtu binafsi. Mtu mwenyewe anajua mimi ninajua kusoma ama najua kuandika. Haijaandikwa usoni kwamba mtu asema huyu anajua kusoma au hajui kusoma. Wewe kilichokufanya hasa hasa ni konkinkinko, mtu akajua kama hujui kusoma ni kipi?
Mimi nilivyomwambia Salome udhaifu wangu, ndo hapo ameanza kunitesa mimi.
Yaani nilikuwa najua kabisa kwamba wewe utakuwa mdogo wangu una akili timamu, lakini kwa staili hiyo naona hauko sawa. Hauko sawa kabisa kabisa kabisa. Hakuna mapenzi ya ukweli. Mapenzi ya ukweli yalikuwa ni zama zetu sisi. Zama zenu hakuna mapenzi ya ukweli. Mapenzi ya sasa ni uongo, na kama hujajua kuongopa hujui kupenda.
Ukisema mapenzi sio ukweli, mbona Kirikuu alimwambia mchawi Karaba nakupenda na akamkubalia? Wewe unavyosema mapenzi sio ukweli.
Huyo ni Kilikuu, sio wewe. Zama zetu ndio tulikuwa tunawaambia wanawake ukweli wakawa wanatuamini. Lakini sasa hivi mwanamke anataka aongopewe ili mradi ajue kama kweli yeye anapendwa. Usipomwongopea ni sasa na kazi bure. Swala lako.
Nimewasubiri aisee, imekuwaje? Mbona mmechukua muda mrefu sana kufika?
Pole baby, yani huku kuna foleni. Yaani kuanzia kule kwenye barabara ile ya kule upande wa juu kule kwenye kilima kule. Foleni hivi. Yaani magari hayo hapa da. Imenishinda tabia.
Na ndo inavyokuwa. Siku ukienda kufuatilia kazi unakuta barabara zote hazina foleni. Siku ukipigiwa simu na bosi kwamba kesho saa 2 wahi ofisini, ukitoka tu unakutana na msafara wa rais.
Yaani
Unafika mbele unakutana kuna gari limeharibika. Yaani ili mradi upate kikwazo. Come on man, kuweni free, yani free kabisa, free nation. Jisikieni kama mpo nyumbani.
Sawa baby.
Na pia leo ni mwenzio huyu.
Rafiki yangu.
Aisee, inaonekana mpo muda mrefu mnaanza kufanana sasa. Unajua raha ya kuwa na rafiki hata mkiitana twins sura ziendane. Sasa unamchukua mwenzio sura imenyata, akikuita pacha unachukia. Unachukia. Unakuta jitu sura mbaya linakuita twins, pacha wangu.
Jamani.
Pacha wangu sura imenyata.
Ah, baby, hapa vipi sasa?
Nataka mle ni kama birthday yangu. Mle mnachokitaka kadri ya uwezo wenu. Yaani mchangamke. Kuleni, kunyweni. Samani dakika moja.
Basi ya baridi.
Wasikilize.
Mzima. Shoga yangu mimi nataka kula. Yaani nile nile nile. Ile, yani ile iwe ile. Unaona niko na baby. Kwa yani mimi natakiwa nile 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 ninywe shoga yangu. Shoga kwanza mimi nataka lile chupa lile fupi fupi lile. Lile fupi lile lolo bakso. Ipo shoga yangu. Shoga basi hapo nini tena unataka? Nataka hilo. Na jikoni ni wewe unahusika. Basi sasa shoga yangu mimi jikoni sasa. Kule jikoni nataka unitengenezee crispy chicken. Unajua ile crispy chicken iwe chili nyingi. Umeelewa? Alafu uweke na package ya chips moja. Shogangu unakula hivyo hivyo kama mimi shogangu au? Basi mwagizie hata na kinywaji wewe mwenyewe. Hivi anaumia miguu yangu inaonekana Santiana. Kwa hiyo ufanye mambo watu tuone.
Vitu vyote ambavyo vimeagiziwa vipo. Najua baa kubwa. Club Barakuda ni baa kubwa sana Dar es Salaam. Vina thamani kama ya shilingi ngapi?
120. Vipi tena baby?
Sasa ninachokifikiria mimi tunaweza tukanywa alafu baadaye ukaleta kipya au unaonaje hiyo?
Hapana.
Ni hela mbele, prepaid. Basi mimi nitakuita. Nitakuita, usiwe mbali sasa, cheza maeneo haya haya unapochezaga. Mcheshi sana huyu, anapokuhudumia unajikuta so crazy.
Anaonekana ana service nzuri. Service yake nzuri.
Mzee wangu umechangamka.
Sana wewe umeona kitu sasa.
Au baby umetia kidogo na mambo kwenye maji.
Nachokiona sasa ni kacheki ATM hapo ya karibu niweze kudraw pesa ili tuweze kufanya matumizi.
Shoga yangu lote utamu.
Ngoja nikatoe hela katika ATM.
Ah, sawa, tumwambie aandae kabisa.
Yaani mwambie nitoe watengenezee.
Ah, sawa.
Hii inaweza ikawasaidia nauli eh. I will be back.
Shoga yangu. Sasa mbona unacheka?
Nimefurahi shoga yangu. Mbona shemeji yangu kani
Shoga yangu mimi sijaelewa hili swala hili la 2300. Yule shoga yangu na mbwembwe zote. Oh, milioni 15, milioni 30, milioni. Shoga. Isikute katuweka mabua hapa.
Sikia nikwambie shoga yangu. Umenitoa nyumbani ukasema oh, shemeji yangu ana hela sijui na nini, ndio hii hapa tumeshuhudia sana.
Shoga, yani ya leo yatakuwa makali. Tusubiri. Na wewe dada naye mwenyewe mbona hata arudi hapa? Ndo kwa sababu amuoni mwanaume hadi tena. Mwenzangu. Shoga yangu, muda unazidi kuondoka.
Nifanyeje?
Au tumpigiage na simu?
Okay, poa, mpigie.
Jaribu kumpigia. Shoga yangu, manake leo kwenye mikosi yenyewe ndio leo imeshaanza kutokeza tena. Shoga yangu siku yenyewe hizi. Hello.
Nimeondoka ndio. Nisikilize nikwambie wewe. Wewe mlo mmoja unaagizia 120,000. 120,000 hiyo ukienda Kigogo, Mburahati, Manzese, Buguruni, si kodi ya miezi 6 hiyo. Wewe unanichukuliaje mimi unakaa unajiagizishisha tu mavitu kibao hapo 120,000 mlo mmoja. Wewe umefika pale angalia hata na mazingira basi. Umenikuta na kunywa maji. Kwani mimi hiyo Lobson sitaki mimi hiyo Lobson. Wewe unaagizia vitu hata kutajika ni vigumu.
Basi agizia vinywaji ambavyo tumevizoea vinatengenezwa Ilala na nani na uwanja karibia na uwanja wa Taifa, agizia hivyo vinywaji rafiki. Buku jelo, buku 2000. Vyote ulivyoagizia 20,000 20, 30, Blobsem studio nyingine na achana na mimi wewe. Tu ndio. Kimpango wako sikutaki ndio. Tena tusijuane kuanzia leo. Wewe sikia bana, mimi sio mwanaume wa dawa, usinichukulie mimi kwetu Kinondoni. Mimi wazazi wangu wako vijijini huko, nimekuja mjini kutafuta maisha na unga unga mwana tu. Wewe unaleta habari zako za kisista du. Unaniletea usista du wa posta. 120,000 mlo mmoja. Eh? Sasa sikia nikwambie. Wewe sikia, vyote, sikia sasa kuanzia leo mimi na wewe tusijuane, kila mtu kimpango wake. Sikutaki ndio, sikutaki. Sasa wewe mwanamke jini wewe. Sisi bora nifuge chuma ulete tu. Wewe jikatae bwana wewe. Siwezi kulipa 120,000 mlo mmoja. Una rana wewe, siwezi kulipa.
Shoga yangu tuondoke. Tuondoke, nimesema tuondoke, mimi ndo nimekuleta hapa nauli, kama unataka na nauli hiyo hapo na nyingine mimi nitatembea hata kwa miguu shoga yangu. Kwa matusi niliyoyapata yanatosha.
Ndio yamekuwa haya.
Unaweza ukapokea hapo ukashangaa mkuu wa wilaya.
Halo,
Halo.
mambo?
Sifa, edi sifa safi.
Mzima wewe?
Mzima mimi nimekaa hapa juu ya matofali hapa, siko monchwali hapa kwenye vingazi hivi.
Una mituko wewe?
Nani mwenzangu majini wengi siku hizi?
Jamani, unaongea na Salome.
Salome? Salome yule aloimbwa na yule dada wa Bukoba yule. Salome na Filimoni walipendana ndo yeye.
Hapana, unaongea na Salome bwana. Siku zile ulikuja pale baa, nilikuwa nimekaa na Basha, nilikuwa tumekaa wote, ukaongeongea ukaondoka.
Ah. Aha. Shemeji kumbe.
Wewe sasa shemeji yako.
Jamani, sio shemeji tena, mmegombana?
Amna tu, hata tujagombana na mtu yote, ila tu sio shemeji yako. Tuachane na hayo mambo ya mashemeji, ila mimi nataka kuonana na wewe.
Salila mentali. Kwa hiyo sasa nani Salome? Basi wewe uje mpaka pale tulipokutana siku ile, alafu ukifika pale nipigie nikuelekeze uje wapi ili tuonane.
Jamani, nashukuru sana kweli, yaani nimefurahi. Nakuja sasa hivi.
Aya, aya, we come back.
Aya, poa basi, baadaye kidogo. Nakupenda.
Na unanipenda?
Nakupenda mwenzio, lakini nilikutafuta tena sikupendi, yaani umekuja kunivutia, ndio maana nikakutafuta.
Na mimi nakupenda pia.
Asante, basi nakuja sasa hivi, hata sikuchelewa.
Aya, na mimi utanikuta, utanipigia.
Aya, poa.
Jamani. Si dodo kwenye mwarobaini hili. Yeah! Abiuba! Ta-ra-ra-ra-ra-ra. Habana ba-ra-ra-ra-ra-ra. Ta-ra-ra-ra-ra-ra. Chago! Wa wa chago. Salome, wewe ni mwanamke mzuri sana. Very beautiful, very soft drink. Kiukweli mwanaume yote lijali akikuona lazima aseme huyu ni mwanamke. Sasa wewe ulivyo, rangi yako, huo wembamba wako ni modeling. Yaani wewe ni modeling. Yaani katika zile video ndo unaitwa video vixen. Sawa? Lakini katika kukupenda kwangu kote huko na kukupenda na hizo sifa zote ambazo nakumwagia mpaka unakuwa hivyo na bichwa kubwa, unaona kitu kizuri katika ndani ya moyo wako, ni sawa. Lakini kuna kimoja tu unaniuzi.
Kitu gani tena?
Wewe mara zote tukionana tunakaa tu hivi vijiweni vijiweni. Baada ya hapo hakuna kinachoendelea. Lakini la ya mwanaume ni kukutana sehemu faragha. Tuchore kwenye daftari lile la kudumu. Tumwage wino tuonyeshe kwamba kweli ni wapenzi, saini nimepiga pale. Hilo ndo kubwa ndo.
Wala usijali, mimi si wako. Wala hata usihofu.
Nimekupenda mwenyewe na nikakwambia mimi si ndio nimekwambia nakupenda. Ipo siku nitakupa mambo. Nina vitu. Utafurahi mwenyewe na roho yako.
Ah.
Bacha.
Usitoe mkono. Nimeona kila kitu, usitoe mkono. Toa mkono huo.
Bwana unanichanganya bwana Bacha ni bwana.
Da. Yaani wewe Salome unajua kabisa mshikaji wangu alafu unakuja unatoka naye.
Ishi hapo hapo. Mimi na wewe tulishaachana. Si umeniacha peke yako. Kwa hivyo wewe kwa sababu umeniacha nisipate na mwanaume mwingine, nijioe peke yangu, si ndio?
Sikia nikwambie. Usichokijua, mwanamke ukishamwacha anakuwa mzuri zaidi ya ulivyokuwa naye. Yaani bora hata usiwe unamuonaona, lakini ukimuonaona roho inaumia.
Hapo ndo kuna maneno anasema kwamba ukisema kwamba wa nini wenzako wanasema tutakipata lini. Sasa umeshindwa kuelewa hilo? Kuna kibaya gani? Wewe ushamwacha tena, bwana niko naye mimi huyo. Kokoliko.
Kokoliko. Kwa hiyo sasa hata kama nimemwacha, wewe ndio unakuja unamchukua tena hadharani unampiga romance. Ah, romance hadharani. Sikia nikwambie mshikaji wangu. Kuanzia leo mimi na wewe tusizikane. Nikifa mimi sikuziki, nikifa mimi uniziki. Kila mtu atajizika peke yake kimpango wake na ndugu zake.
Sasa huko umefika mbali. Hasa wanawake tu wako wengi hawa. Tatizo liko wapi ndugu yangu? Wewe una wanawake wangapi lakini? Mbona unafika huko eti tusizikane kwa ajili ya mwanamke? Huyu yupo kwangu, rizika basi.
Mwanangu, mimi wewe hapo namba yako mimi nilikuwa nimehifadhi katika kichwa. Yaani katika namba za washikaji zangu ambao namba zao nilikuwa nimezihifadhi ni wewe hapo namba yako mwisho 51. Lakini kwa kitendo ambacho ulichonifanyia hiki, mimi tu nikwambie ukweli. Yaani kuanzia leo namba yako naifuta katika simu, itabaki katika kichwa changu.
Usifanye hivyo ndugu yangu.
Sitaki urafiki na wewe mimi.
Bacha ni bwana, usizungumze vitu hivyo. Sikia basi oya. Namba yako nani nitakutafuta.
Achana naye bwana.
Usinitafute, namba yako nafuta japo nimeisave kichwani.
Achana naye bwana, tuongee. Wewe unamuona mwanaume yule bwana. Angekuwa mwanaume angeniacha.
Wewe Salome wewe, labda kwa sababu kama mimi sio mwanaume na unanifanyia yote kwa sababu mimi mwanaume.
Lakini Salome sikia. Twende mbele na kurudi nyuma. Yule bwana anachokilalamikia ni kweli kabisa. Kama umeweza kumfanyia hivyo vitu hivyo, unashindwa kunifanyia mimi? Leo tuna siku ya ngapi hapa? Tumekubaliana kweli mimi na wewe wapenzi, lakini ukweli kwamba tukutane hiyo faraga maana yake nini bwana?
Baby, sikiliza nikwambie. Yule angekuwa mwanaume angeniacha. Wewe unajua amenifanyia nini? Mimi sijamfanya chochote na haya anayoongea ni maneno ya uongo kabisa. Mimi wala hata usijali, mimi si wa kwako. Sikiliza nikwambie mpenzi wangu.
Sija nikatoka patupu. Mtu analalamika mpaka kigugumizi hapo kwa.
Sikiliza nikwambie mpenzi wangu, wala hata usijali, mimi si ndio nimekupenda. Yaani wewe wangu, roho yangu, nakwambia mimi kesho tu hiyo nipeleke kokote unakotaka nikakupe vitu, nina vitu wewe. He, utafurahi.
Serious? Kweli?
Yaani utafurahi, utafurahi na shoga.
Promise me, niahidi.
Hilo tena mimi na wewe
Nimekata wote. Sawa, sasa sikia, kwa sababu hapa kushaingia nuksi, sio pa kukaa tena.
hamna shida. Kesho nipigie.
Labda ni kusindikize pale uende, alafu kesho naomba. Kesho na ndio utajua na ubonge huu.
Wala hata usijali mpenzi wangu.
Tokea katika familia yako, mimi nikakaa kimya. Kwa nini nikae kimya? Mimi ni nani? Ni nani wa kupinga mpaka nikae kimya?
Kuna nini shemeji?
Yaani shemeji, unajua toka awali mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kumshawishi ndugu yangu Bwana Rusinga kufanya mambo ya ushenga, kumtafutia mshenga, kumfanyia connection mpaka anakupata wewe, anakuja anakuoa wewe. Leo hii siwezi kuwa mpumbavu Potius Tut wa kuweza kukuona wewe shemeji, familia yako inaingia katika matatizo, mimi nikae kimya. Nimemshuhudia yule bwana kwa macho yangu mawili 2 years. Yuko na mwanamke mwingine.
Shemeji, sitaki utani. Sitaki masiara kabisa katika hili. Mambo gani ya kuniambia hayo?
Mimi sijawahi kuwa na masiara na wewe. Yaani ninavyoongea unisikilize. Sijawahi kuwa na masiara na wewe. Macho yangu mawili 2 years sijahadisiwa na mtu yoyote, nimemuona amekaa na mwanamke mwingine sehemu ya starehe.
Yuko wapi?
Hapo sasa, hapo kwenye wapi? Kuna hii grocery mpya hapo nyuma hapo, kafungua yule dada mdangaji yule Joy ana grocery yake ndo kafungua hapo. Katoka zake Tabata kafungua hapo.
Ndio yuko na huyo Joy.
Sio yuko najua kuna grocery ya Joy hapo, nimekwambia kumefunguliwa grocery mpya hapo. Kuna mtu mgeni mtaani hapa amefungua grocery hapo, binti mzuri mzuri.
Haya twende.
Niende tena nikashikwa na ushahidi. Asi ndio mambo ya kwamba mtu kakuibia penseli alafu anakusaidia kuitafuta. Wewe nenda, mimi nimetoa taarifa, mimi ni mtu wa taarifa. Wewe unachotakiwa ni kwenda kujihakikishia kweli yupo, na ukimkuta fanya maamuzi bwana.
Unawaka na mkuta.
Yaani unamkuta. Kwa nini usimkute bwana? Kwa nini usimkute bwana? Kimbia. Upesi. Unaniletea mambo ya darasa la pili mimi. Unaniibia penseli alafu unanisaidia kuitafuta. Eti wewe muiteni kilanja, tukague mabegi, tuangalie madarasa yote. Pumbavu.
Shoga, nakwambia bwana huyo nimempata wiki 3 zilizopita shoga.
Usinitanie.
Yale mapochopocho niliyokuwa naleta nyumbani. Shoga nilikuwa natoa kwake. Kibupa sijui cha wapi, sijui mkulima, sijui wa wapi shoga. Hapa leo tunakula, tunakunywa mpaka tutoke nyama.
Nataka nimuone kwanza, maana ya kusimuliwa hata nyingine.
Nakwambia anakuja, utamuona shoga yangu hapa sasa hivi katoka kuniambia anakuja, yupo njiani.
Ladies! Hello baby. Your husband. Hi.
Baby,
Ndiyo baby.
maana tulivyokusubiria sasa.
Ase, poleni sana.
Ah basi.
Vipi, mbona hakuna vinywaji? Nimetegemea nikifika hapa nakuta kuna bills.
Wenyewe wamesema hapa hapa kwanza. Yaani ukitaka chochote pesa mbele.
Aha, perfect.
Yeah.
Sasa ni hivi, leo ni siku yetu ya fungate, siku ya furaha. It is like birthday ball.
Wewe tena bibi wangu.
Ehe, na nataka iwe kama fungate.
Jamani.
Nimemwaga mke wangu nyumbani, tunakaa wiki moja. Nimekuja na kibunda. Unaona bunda hili? Yaani tembea linaelemea namna kama nimekatika center ball.
Baby, tumuitage na mhudumu maana tunachelewa.
Yaani kikubwa leo nataka mule, munywe, yani manyama kula mpaka kusaza.
Mimi nataka nivimbiwe shemeji.
Mudumu! Mudumu! Mke wangu.
A K F Chini ya meza.
Unajua yani unavyofanya kama hivyo unanihamasisha na mimi eh? Unanihamasisha, unafanya mambo yanakuwa deal done, deal done eh? Unanifanya mimi niwe I like that eh? Unasoma vizuri, unaanza sasa hivi, muda si mrefu utajua kutadisha. Unajua kutadisha
Mimi naamini ninavyoweza hivi kidogo hata nakutia moyo.
eh? Ah, hiyo ni timu moyo. Mimi ndo nakutia wewe moyo.
Ah, sawa, wewe ndo unanitia.
Nakutia tia moyo kwa sababu ili ujue kusoma. Na ukijua kusoma vizuri nitakununulia simu.
Ukinunulia simu sasa ndo naanza kusoma wale wadada ambao wana picha zao za nguo moja.
Sikununulii simu kwa ajili ya kuangalia wadada kwenye simu. Na kununulia simu ili mradi uweze kusoma dunia inataka nini. Maana dunia sasa hivi ni kiganjani. Sijui umeelewa, uweze kusoma wanahabari wanaandika nini. Majournalisti, unajua majournalistic ni wale waandishi wa habari wale ambao wamesoma DSJ, Dar es Salaam School of Journalism. Umeshawahi kupaona hapo?
Bado lakini
Nitakupeleka ukapaone. Hapo ndo ametoka Jamii Forum, katoka Mwakifamba, Mwakyembe, wote wametokea hapo.
basi sawa, mimi nitaendelea kumsoma miradi yayo.
Jifunze vizuri. Jifunze vizuri hapo, mimi nipo ndani hapo, sawa eh?
Ndio.
Nitakuongezea vitabu vingine.
Sawa.
Ukiweza hicho nitakulia kingine na kingine na kingine pia.
Mpaka vya katuni.
Kazi ipo hapo.
Mi a ka fa chini ya meza. Mi a kafa chini ya meza. Mi a kafa chini ya meza. Sasa hivi najua jua. Acha uoga. Da. Unajua nimetokea Dubai na ndege. Nimetoka kuchukua masters na masters 6. Umeona bana? Kwa hiyo nikasema nikishuka Dar es Salaam, mguu kwato mguu nyayo, lazima nikufuate. Umeona? Kwa hiyo nikapita Dar es Salaam kutokana na Uarabu nimechukua masters nikabidi nipitie CD. Maana nimekuja. Kwa hiyo zumuni la kwangu Salome kufuata sasa hivi na kazi.
Ah, kwa hiyo umeenda kusoma ukatafuta na kazi ili uje unioe.
Mambo ya kawaida mbona? Sasa hivi nina kazi.
Basi sawa, hamna shida basi mimi nitakuja ni nani? Unafanya kazi yenyewe wapi kwanza?
Nikajua utajisahau. Sinza, ukifika Sinza pale mkono wa kushoto kuna libenki likubwa. Sasa pale mimi ndo GM mwenyewe.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nitakutafuta hata kesho twende nikakutambulishe basi nyumbani.
Sasa kesho itakuwa Jumatano eh? Sasa siku ya kesho inabidi nimuombe kwanza bosi wangu nani ruhusa nije Wazazi wakanijue.
Sija, embu rudia kidogo hapo, unaweza ukarudia umesema?
Nimuombe yani bosi ruhusa, alafu nije unipeleke kwa baba na mama,
Subiri kwanza. Utaomba ruhusa
kwa mabosi.
kwa bosi wako. Wewe si ndio GM wewe? Yaani general manager ndo nilichoelewa mimi. Sawa? Hauna maanisha nini sasa? Wewe si unaweza tu kaondoka pale ukarudi baadaye ukasign au?
Amna, yani GM sio kama ulivyomaanisha GM ni general manager, hapana.
Kumbe
GM ni get money.
ka hey, hey. Yaani hapa nilikuwa na yakanyaga naingia kwa miguu yote miwili. Kaka, wewe umejisahau kidogo, umenisahau kidogo au bado yani sielewi, nimekutoka kidogo eh? Eh?
Nani?
Usinichukulie poa kijana, nimeshakuambia. Huu mwili baba, pesa, mapenzi. Umenielewa? Sio uje uniambie mimi na walinzi wapi na wapi. Mimi habari ya kuja kulala hapo heka heka roho juu kusubiri saa 11 kukufungulia geti nani? Kukufungulia milango nani?
Lakini kampuni ndio hiyo hiyo.
Kwanza kule kwa walinzi kuna hela gani ya kunipa mimi wewe? Eh? Afu kwanza nahisi ushanitia tena na ile mikosi ya miaka ile. Unamshika mtu afu nimesoma nimesoma nimesoma, umesoma wapi?
Mikosi ishafutika yote.
Wewe tena shika adabu yako. Umenielewa eh? Usiniambie kwa sababu leo umevua zile ndala umevaa hicho kiatu ulichokivaa ndio uniambie mimi oh geti sijui nini general manager afu kumbe ni geti man. Nitolee mikosi kaka. Tena shika adabu yako. Hii namba nyingine. Huna pesa, kaa mbali na mimi bro.
Sasa sikia, namba yangu basi uisave.
Mashosti zangu. Siku hizi maisha ni magumu. Yaani ni magumu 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 magumu, haeleweki shogangu. Yaani mimi nimeshachoka ya maisha. Lakini sijui nina mkosi gani, sijui nina gundu mimi, sijui ni kimavu, sijui ni nini, sijui nina gundu gani mimi. Yaani haya maisha nimechoka kabisa kabisa. Lakini tatizo ni hili. Shogangu, kila nikimpata mwanaume niseme nitajiweka hapo nitulie, shogangu, anaondoka hata simuoni. Yaani akipita mara moja harudi mara ya pili. Sasa sijui mimi nina kigundu gani, mimi sijui nina, yani sielewi.
Ni kweli shoga yangu. Jana yule mwanaume si nimempigia simu yule shemeji yenu. Tumekula, tumeshiba. Jana nimempigia simu eti apokee.
Naambie koma shoga yangu. Koma. Ngojeni basi niwaambieni kitu. Maanake maisha yamekuwa magumu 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 kama unavyosema. Yaani hiyo jana ambapo nilienda kazini. Kichefuchefu. Unajua nimeng'aza macho, naangalia huku naangalia kule, naenda huku, ndugu yangu. Hakuna hata mtu aliyetokea hata mmoja. Mpaka inafika alfajiri shoga yangu. Ndio namuona huyo bwana mmoja shoga. Ndio kuondoka naye shoga yangu. Kwa maisha yalivyokuwa magumu tutulie tu. Ah, mimi nimeshachoka kabisa. Kaa.
Ndio hivyo shoga zangu. Yaani ili gundu nililonalo mimi sielewi ni gundu la aina gani. Kwa sababu pale ninapotaka tu kujiweka niseme hapa sasa nitulie shoga yangu, ananiacha, ananikimbia, anaondoka hapa kuondokea.
Huku unachekesha.
Yaani nimevurugwa vurugwa vurugwa, sina amani kabisa. Kila mahusiano nayoyategemea basi anavurugika.
Hauwezi ukawa na amani katika mahusiano kama unampa mtu nafasi asio sahihi. Unashindwa kutofautisha kati ya kupendwa na kutamaniwa.
Una katokea wapi?
Yaani wewe unajua wewe mimi umeshanichosha, umenichosha, umenichosha. Hivi wewe kwa nini huchoki kunifuatilia? Kwa nini unanifuatilia kila mahali? Yaani umenifuatilia huko mabarabarani kote, umeamua kunifuata mpaka hapa nyumbani. Wewe unachokitaka kwangu kitu gani?
Hujui thamani kilichokuwepo moyoni mwangu. Nipe japo dakika moja tu utambue jinsi gani navyokupenda.
Wewe ulichokibeba moyoni kwako, mimi na maisha yangu wapi na wapi wewe? Kaka, hebu jiangalie kwanza kuanzia juu mpaka chini, alafu nitazame mimi. Wewe utanipa nini? Wewe kusoma hujui. Wewe pesa huna. Huna kazi yoyote. Alafu tuseme nakupenda Salome. Unampenda nani? Alafu nahisi huyu ndo atakuwa amenitia gundu mimi.
Na kweli ndugu yangu alivyo.
Itakuwa wewe ndo unatutia gundu wewe. Hebu toka.
Kama ukata makopo.
Kutoka hapa usije ukanichafulia. Yaani umeniharibia siku, yaani leo nakwambia kesho nichafulia.
Hebu kwenda wewe, nini wewe?
Sawa, naondoka, ila nilokuambia fikiria atakusaidia katika maisha yako.
Wewe hayo uliyoyabeba yatakusaidia wewe huko kwenye mama hospitali huko yenye anayotibu magonjwa ya moyo. Naomba uondoke na moyo wako huko, nenda katafute wa kuwapa moyo. Mi moyo siutaki, nataka pesa. Si umenielewa?
Sawa, naondoka, naenda kujinyonga bondeni.
Sasa hata fanani kuwa na Salome.
Jamani, alivyokuwa mbaya.
Sura imemkauka.
Hamna ndugu yangu, shoga yangu. Kwa hapo sijakubaliana kabisa. Lo.
Hatari shoga yangu.
Kwamba nakupenda sio uongo, kweli ndo huo. Nitazame wengine pembeni, kwa nini wewe ndo chaguo? Na kuthamini na kujali, nitakulinda mimi ndo mwenzio. Tupendane kwa moyo kipenzi, si kwa matamanio. Wengi wanasema sio mkweli, eti wanasema mimi ni tapeli. Wengi wanasema umeshafeli kuwa nami, wanakuongopea. Nakupenda, ning'ang'anie usende mbali, ning'ang'anie usende mbali, mbali na mie. Oh yeah, nakupenda, ning'ang'anie usende mbali, ning'ang'anie usende mbali, mbali na mie. Oh yeah, nakupenda. Ni mfano wa nyota na mwezi juu angani kwa mawingu, sawa sawa na mapenzi yetu, kutengana labda take Mungu. Tusiachane mimi nawe my baby, so baby please, yeah. Ning'ang'anie usende mbali, ning'ang'anie usende mbali, mbali na mie. Oh yeah, nakukunda. Ning'ang'anie usende mbali, yeah. Ning'ang'anie usende mbali na mie. Oh yeah, nakupenda. Oh yeah, baby, ning'ang'anie. Oh yeah, yeah. Oh yeah, nakupenda. Yeah, yeah. Ooh, oh yeah, yeah. Kusema kwamba nakupenda sio uongo, kweli ndo huo. Nitazame wengine pembeni, kwa nini wewe ndo chaguo? Na kuthamini na kujali, nitakulinda mimi ndo mwenzio. Tupendane kwa moyo kipenzi, si kwa matamanio. Wengi wanasema sio mkweli, eti wanasema mimi ni tapeli. Wengi wanasema umeshafeli kuwa nami, wanakuongopea. Nakupenda, ning'ang'anie usende mbali, ning'ang'anie usende mbali,